Haya, kumekucha na taarifa mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Alikuwa ni Maji Mengi ndiye ambaye amepeleka hii huzuni pale Jangwani. Sio mimi, ni Maji Mengi ndiye ambaye aliyepeleka huzuni kwenye mitaa Twiga na Jangwani na kuzamisha goli la pili kwenye mchezo wa ligi kuu wa Coastal Union dhidi ya Yanga. Hivyo wananchi wakawa wamepoteza kwa mara ya kwanza tangu msimu huu ulivyoanza wa 2021, na wananchi bana walikuwa na jambo lao kwamba wamalize bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, kwa maana ya unbeaten. Ndio kitu alichokuwa wanakiimba au ndio wimbo ambao ulikuwa unaimbwa, lakini sasa rasmi wimbo huo umefutwa baadhi ya mistari na kile ambacho walikuwa wanakisema kwamba unbeaten sasa wanakisahau. Mambo ni mengi sana yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga, lakini Ali Kamwe ameandika mambo 10 kwa hisani yake, mimi nayaleta kwako uweze kufahamu kwenye baadhi tu ya vitu vichache. Ni vingi sana vilitokea, lakini takufahamisha yale mambo 10. Ali Kamwe unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia kama Ali Kamwe kama ambavyo nimeisoma. Lakini nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, kwanza jiunge kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo madini mengine na taarifa mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Pia itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Instagram na Twitter peke yake, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, kwa maana ya REALBOYEVA. Andika hivyo tu, wala usipate tab sana. Mambo mengi, lakini kati ya yote tutayaangazia yale 10 ya msingi sana, na jambo la kwanza ni what a match, tactical, technical. Tumeshuhudia moja ya mechi bora kwenye VPL. Makocha wameshindana kwenye mbinu, lakini wachezaji wakashindana kwenye ufundi. Ilikuwa ni mechi bora sana, fantastic match. Lakini jambo la pili ni Mgunda na Kaze walikuja na system inayofanana kwa maana ya mfumo ambao waliweza kuweza kutumia wa 4-2-4, lakini Coastal wakawa wanabadilika kwenye style ya kucheza na kuipoteza Yanga kwa jinsi ambavyo walikuwa wanasogea na kuweza kufanya mikimbio mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo mabadiliko licha ya kwamba waliingia kwa mbinu hiyo. Lakini jambo la tatu ni 4-2-4 ya Coastal iliswitch kwenye 4-3-3 kutokana na uwezo mkubwa wa Francis Mustafa katika kusoma mchezo, na muda mwingi alidrop kucheza katikati ya mstari na Mukoko pamoja na Feitoto. Hii iliwapa Coastal power ya kuweza kumiliki mchezo katikati ya kiwanja, hivyo wakawa wana nafasi kubwa sana, na muda mwingi mchezo nimeufuatilia mchezo Yanga walikuwa wanachezewa mara nyingi, yani Coastal walikuwa kwenye lango lao zaidi kuliko Yanga kuwepo kwenye lango la Coastal Union. System ya Kaze kwenye jambo la 4 ilifelishwa na uchaguzi wake wa wachezaji. Kivipi? Fiston na Sarpong wote walicheza namba 9. Kwa hiyo kulikuwa kuna namba 9 wawili kwenye kikosi hicho cha kwanza. Hakuna ambaye alikuwa anaweza kujitolea kushuka chini. Faridi Musa na Kisinda wakawa wazito sasa pia kuweza kurudi. Timu ikatawanyika muda ambao ilitakiwa kuwa na compact kwa maana ya kuweza kuungana au kuweza kutengeneza muunganiko, lakini hicho kiliweza kuweza kushindikana. Kwa hiyo makosa yalifanyika kwenye upangaji wa kikosi, kwa maana Kaze alivyoamua kuweza kuanza na wachezaji wawili wa aina moja kwenye nafasi ya ushambuliaji kwa maana ya Fiston pamoja na Michael Sarpong. Kwa staili ile ya Kaze kwenye jambo la tano, Yokuba alistahili kuanza kwa Faridi na Kaseke kuanza kwa Fiston au Sarpong. Kwa mtu aliyeifuatilia Coastal Union hivi karibuni ni kujitia kitanzi kuwapa space kubwa kwa wale vijana wao wakiwa na mpira. Hayo yalikuwa makosa makubwa sana ambayo Yanga aliweza kuweza kuyafanya. Kwa hiyo Tunarudi pale pale kwenye selection ya kikosi na aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wanakabiliwa nao au mchezo ambao ulikuwa mbele yao. Pascal Kitenge kwenye jambo la sita, what a performance, alijitoa mwili na akili kuipambania nembo ya Coastal Union. Alikuwa mtawala, kiongozi na kikwazo cha mastriker wa Yanga. Nasubiri kuona mwendelezo wa kiwango chake Pascal Kitenge. Ndivyo ambavyo ameandika hapa Bwana Ali Kamwe kuhusiana na Pascal Kitenge. Kwenye jambo la saba ni Hamadi Maji Mengi, yule jamaa ambaye amepeleka huzuni pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kama ambavyo nimekwambia, huyu ndio wa kumlaumu na si mtu mwingine, wala si mimi ambaye nayafikisha haya mambo 10 kwa hisani ya Bwana Ali Kamwe. What a player, mchezaji mdogo anayeng'ara kwenye mechi kubwa. Mguu wake wa kushoto una maajabu ya kutosha, ni kama pitch ya Mkwakwani ilikuwa ikiathiri mikimbio yake, lakini haikumzuia yeye kuweza kufanya vitu vyake na kuweza kuisaidia timu. Yeye ndo anayefunga bao la ushindi na yeye ndiye ambaye anapigilia msumari na kuharibu mipango yote ya Yanga na ule wimbo ambao walikuwa wanawimba wa kwamba unbeaten kwa msimu huu wa 2021. Nilipenda ustadi wa mabeki wa pembeni wa Coastal Union kwenye jambo la 8. Kibailo na Hans Masud waliikaba na kushambulia. Ni somo kubwa ambalo wamelitoa kwa mabeki wa pembeni wa Yanga, angalau Shomari Kibwana. Yasini Mustafa alikuwa chini sana kwenye mchezo, tofauti na vile ambavyo tumemzoea kumuona kiwango chake. Yasini ni miongoni mwa wachezaji ambaye mimi huwa nasema usajili wa Cedric Kaze au usajili wa Yanga waliofanya kwa Yasini, miongoni mwa mchezaji ambaye alifiti mapema sana kwenye kikosi hicho au kwenye mfumo wa Yanga. Mtazame vizuri, mfuatilie kwenye michezo kadhaa ambayo ameicheza au michezo mingi ambayo ameicheza kwa msimu huu, yeye pamoja na mwenzake Kibwana Shomari. Utagundua kabisa kwamba ni wachezaji ambao hawajateseka sana kuweza kukop au kuweza kuendana na mfumo wa klabu ya soka ya Yanga. Naweza kusema kwamba tu ni alikuwa na siku mbaya kazini, lakini kiwango chake kwenye michezo mingi kimekuwa ni cha hali ya juu. Jambo la tisa ni pongezi kwa mwamuzi Rafael Ikambi. Mechi ngumu, presha kubwa, lakini alimudu kwa kiasi kikubwa, na kuna nyakati wachezaji walitaka kumtoa mchezoni, lakini hakuyumba kwa maamuzi yake na aliweza kuweza kusimamia sheria zote za mpira wa miguu, sheria 17. Jambo la 10 ni Abushea anatakiwa kuketi chini na kutathmini ubora wake. 90% ya pasi alizopiga zilipotea. Hili ni kwa Mwamnyeto pia, iko kazi ya ziada anatakiwa kuifanya kuboresha utulivu wake anapopigiwa pressure. Ni jambo la 10 kwenye yale mambo mengi yaliyojitokeza, lakini ni 10 tu tunayaangazia. Alafu la nyongeza ni kwamba wahuni wameitoa unbeaten kwa Baikoko. Ni Ali Kamwe kwa hisani yake nimeweza kukusogezea mambo 10. Unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka. Wewe una kipi cha kuweza kuongeza? Yalikuwepo mambo mengi sana. Kipi ambacho umekiona kwenye mchezo huo wa Yanga walivyokuwa wageni mbele ya Coastal Union, walikuwa wenyeji katika mchezo huo? Mengi zaidi yaache hapo kwenye maoni, alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Navuta pumzi, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.